Mwenyewe Yesu, mwenyewe uko mwenyewe, tunakiri tumeona kwa macho yetu kwa yale uyatendayo Bwana, uko mwenyewe.
Shangilie Bwana, mpigie Bwana makofi, haleluya. Kama unaamini yuko mwenyewe katika maisha yako, shangilie Yehova, pigie Bwana makofi, fanyie shangwe na nderemo, maana yuko mwenyewe, ndiye anayetuvusha, ndiye anayetupigania, ndiye anayetushindia, ndiye anayetuwezesha.
Amen. Hallelujah.
Yuko mwenyewe.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Mungu abariki. Praise. Asante, unaweza uketi. Tumekuwa na mfululizo wa somo, tunasema tunazungumzia habari ya hatima, na leo tumeanza mfululizo wa vikwazo. Leo nataka tuangalie namba 3. Tumia, unapopigana na adui, tumia silaha ya kimungu. Biblia inasema vita vyetu si katika damu. Nisikize mpendo, tunapozungumzia kuelekea hatima, unazungumzia kusudi, si ndio? Na nilisema kusudi unalijuaje? Ni Mungu mwenyewe. Unaenda mbele za Mungu, Mungu anakuambia hili ndio kusudi. Ndio nini? Kusudi lako. Nafikiri nilieleza vizuri sana kuhusu kusudi. Kwa sababu kuna wengine wanasoma lakini sio kusudi la Mungu. Nikatolea mfano wa yule mwimbaji anaitwa na Dr. nani? Ipiana, si ndio? Yule ni medical doctor, si ndio? Lakini her practice sasa hivi amebase kwenye nini? Kwenye utumishi, na anaona amani. Kwa hiyo labda alienda kusoma kwa sababu tu ya mob psychology, kwa sababu unajua ujana, nataka niwe daktari, nataka niwe nini. Lakini ndani au wazazi lazima uwe daktari. Hello? Kwa hiyo sasa kuna watu, kuna adui shetani anapambana na wewe katika kuzuia hiyo hatima yako. Sasa katika ile vita usipigane ile vita mwilini, pigana katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Tumia silaha ya rohoni, tumia silaha ya kimungu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anasema, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema silaha zetu sio katika mwili. Maana yake hizi silaha hatupigani katika jinsi ya kutumia akili na ujanja ujanja. Na hapa ndio changamoto kubwa ya wapendwa. Anapitia changamoto mbalimbali, vita mbalimbali katika maisha yake. Matokeo yake anaenda kumvaa mtu uso kwa uso. Kuna msemo mmoja ambao siupendi hata kusikia kwenye masikio yangu. Yaani nikiusikia nasikia kichefuchefu. Ngoja nikamchambe huyu mtu. Wewe. Ni wewe mlokole kabisa unaongea maneno kama hayo. Unaingia mwilini. Wewe huna haja kwenda kumchamba mtu, unaenda kwenye magoti. Unaenda wapi? Vita vyetu sio vya mwilini wapendwa. Chochote ambacho haukipendi kukiona kishughulikie katika ulimwengu wa roho. Anasema sio katika mwili, maana yake usitumie hasira. Hata mtu akuseme vibaya vipi, usitumie hasira. Tumia tu hekima, nenda mbele za Bwana. Haleluya. Usitumie nguvu, usitumie ujanja ujanja, usitumie cover up, usijaribu kujifunika. Silaha za vita, tambua uko vitani. Kwa hiyo vita hiyo inamhitaji Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizi ni silaha ambazo zina uwezo katika Mungu, zinamtegemea Mungu, zina uwezo wa kuangusha ngome. Na anasema pale ngome, tukiangusha mawazo Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tukiangusha mawazo. Shetani anatumia mawazo, analeta mawazo potofu ndani yako, analeta hofu, analeta mashaka, anatumia your mind, he deals with your mind. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia maadui wa nini? Wa hatima. Na hawa maadui tunapopambana nao, unapopambana nao mojawapo tumesema unatumia silaha ya kimungu. Adui mojawapo inaweza kuwa nani? Ni hofu. Hofu ndio adui mkubwa wa hatima. Kwa hiyo adui tunamzungumzia namba 3 ni nini? Hofu. Unampiga kwa kutumia silaha nini? Ya Mungu. Hofu siku zote inakwenda kinyume na ahadi ya neno la Mungu katika maisha yako. Yenyewe inakuonyesha kwamba hiyo ahadi ya Mungu haitekelezeki, haiwezi kuwa halisi katika maisha yako. Inakuonyesha hofu, inakuonyesha kutokuwezekana mbele. Hofu inakuonyesha jinsi gani wewe ulivyo mdogo, kwamba wewe huwezi bwana, wewe kwanza hujasoma, wewe huna hela. Kwa hiyo unaanza kujiangalia kwamba hivi kweli eh? Kweli eh? Hello? Kwa hiyo anaweza akaja mtu akatumia neno moja ambalo likakumaliza kabisa, ukajiona wewe ni takataka. Sikilize. Adui anaweza kusema jambo lolote kukuvunja moyo. Anaweza akaleta mazingira yote kufanyaje kuvunja moyo. Lakini kumbuka ahadi ya Mungu ni kubwa zaidi ya maneno ya nani? Ya adui. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuleta, ambazo shetani anatumia hizo hofu kwa ajili ya kurudisha nyuma. Namba 1, hofu dhidi ya jambo usilolijua. Ushakuona unaogopa tu, lakini kinachokuogopesha hujui. The fear of unknown. Unataka kufanya biashara lakini exactly hujui unaogopa nini. Mtaji unao, mazingira unayo, lakini unaogopa kuanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba ninawapa. Uwe hodari katika kila mazingira ambayo unakumbana nayo, katika kila hali ambayo iko mbele yako. Yawezekana mchana wa leo, yawezekana siku ya leo, yawezekana hapo ulipo kuna mazingira ambayo unakabiliana nayo, ambayo yanakuvunja moyo, ambayo yanakusha tamaa. Neno la Mungu linasema uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ahadi ya Mungu inasema ni wewe. Ni nani? Sema ni mimi. Ni nani? Ni nani? Ni wewe ambaye utawavusha. Anasema mstari wa 7, uwe hodari na tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Ufanye sawasawa na ahadi ya neno la Mungu. Wapendwa, shetani anatumia mazingira, anajenga hofu, anajenga mashaka, anajenga kutokujiamini ndani ya moyo wako. Anaweza kuambia hautaolewa, hautazaa, na wewe unakaa unaangalia hilo neno, unakuwa unatembea na hofu kana kwamba ni Mungu amesema, lakini sio Mungu. Hello? Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kwamba ni wewe nimeweka ahadi mimi, sio wewe. Mungu ndio ameweka ahadi, kwa hiyo ni Mungu atakayetekeleza. Haleluya.
Katika wito wako, huo wito ni Mungu ameweka ndani yako, sio wewe umeuomba. Wapendwa, nasema hivi, kwenye kila wito ambao Mungu ameweka ndani yako, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi, ikiwa ni nini, hicho ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na kama ni Mungu ameweka ndani yako, sio juhudi zako ambazo wewe zitakufanikisha, ni yeye aliyeahidi ndiye atakayekufanikisha. Ambacho anachohitaji wewe ni kuwa hodari, kuwa na moyo wa ujasiri wa kuchukua hatua kufanya hicho ambacho yeye amekwambia ufanye, pasipo kuangalia mazingira yakoje mbele yako. Kama sieleweki. Naeleweka? Inawezekana Mungu ameweka huduma labda ya utawala ndani yako, au huduma ya uongozi, au ameweka biashara, wewe ni mfanyabiashara, lakini kuna changamoto ambazo unakutana nazo. Ndio maana Mungu anasema uwe hodari, maanake songa mbele. Ni mimi niliyoahidi, ni mimi ndiye ambaye nimeweka hilo jambo ndani yako. Kwa hiyo kama ni mimi, mimi ndiye ambaye nitakayefanikisha. Wewe songa mbele. Hivyo vizuizi visiwe sababu, hayo mazingira yasiwe sababu, sababu ni mimi nimesema nitafanya, nitafanya tu. Haleluya. Bwana nikwambie kitu. Hivi mfano Samia leo akwambie, Madam Hilda, nimekuappoint kuwa naibu waziri wa elimu. Nasema unajua mchungaji, mimi sijasoma, sina degree. Mheshimiwa amesema. Halo? Amefanyaje? Amesema haangalii tena hiyo elimu yako. Kuna cheo na madaraka. Anayetawala ni mwenye cheo, mwenye madaraka? Anayetawala ni mwenye madaraka, si ndio? Rais ana madaraka ya mwisho, akishasema amesema. Kwa madaraka ndiye ambaye anaamuru. Na Mungu ndiye mwenye madaraka ya mwisho katika maisha yako. Amesema. Hello? Anajua kabisa kwamba unakoenda unahitaji moyo wa ujasiri. Anamwambia Yoshua, uwe na nini? Na moyo wa nini? Wa ujasiri. Lakini hakika nilichokisema nitafanyaje? Maana yake ni kwamba lazima utapitia changamoto, usivunjike moyo. Kuna watakao kucheka, kuna watu ambao walikuwa wanampenda Musa hawatakupenda wewe. Kuna watu ambao walikuwa wanamuelewa sana Musa kuzidi wewe. Hao wasikupe shida. Mimi nimesema hakika ni wewe, hata toka mwingine, hata zaliwa mwingine, ni wewe. Wakuchukie ni wewe, wakuzomee ni wewe, wakukatae ni wewe. Mimi nimesema. Lakini ili ufanikiwe uwe na moyo nini? Hello? Kwa unahitaji moyo wa ujasiri na ushujaa ili kuifikia hatima yako. As long ahadi ya Kristo iko juu yako, ameshasema. Anasema tazama nilikujua kabla ya kuumbwa kwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, nimekuchagua tena nimekuita kwa jina. Oh. Wewe ukitambua hivi vitu, ukitambua kwenye kila mazingira ambayo unapitia, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye kazi, aidha kwenye mahusiano, hauwezi kuwa shake. Wewe unakuwa unshakable. Hello? Mwanangu Pisi alikuja akalalamikia siku moja. Nikamsikiliza akaongea. Nikamwambia sikiliza. Waliokupa hiyo position wanajua umri wako. Walijua kuna watu wazima pale. Kwa hiyo nenda kasome maongozi yako ya kazi yakoje. Fanya sawasawa na maelekezo yako ya nini? Kazi. Basi. Nimwambia tu usimuonee mtu. Oh baba, nikamwambia hayo unayokutana nayo ndiyo yanakupanua moyo, yanakufanya uwe imara. Kwa hiyo Acha kulialia. Kwa sababu ni first appointment. Yeye ndio anaajiriwa na anakwenda kushika senior position. Haya, kuna watu wamewakuta hapo wamekaa miaka hawajapewa hiyo nini? Hiyo nafasi. Wengine ni watu wazima. Sasa hiki kitoto ndio kinatuongoza. Hello? Kwa hiyo hata na wewe kuna vitu unaangalia mazingira unaogopa. Usiangalie mazingira, usiruhusu hofu mpendwa. Kuwa na moyo nini? Wa ushujaa. Nasikia James? Unaweza kuambia bwana pale kuna vigagura, huyu chips za kwanza na doda. Wewe uambia Bwana amesema atabariki za mikono. Mimi napika chipsi. Oh, hapa kuna masheo. Oh, sio nini? Napika kitimoto. Si Bwana amesema atabariki kazi ya nini? Amesema atabariki kazi ya nini? Ya mikono yangu. Wewe fanya, sio wewe. Wewe husababishi baraka, yeye ndiye anaziamuru baraka. Yeye ameshasema. Anasema huliangalia neno lake apate kulitimiza. Neno gani? Amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Umefanya kazi ndio, si mikono yako. Anakuja na chini nini? Baraka. Hasemi nitabariki usingizi wako nilete hela. Amesema nitabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Nimefanya kazi. Mungu anaziamuru baraka zinakufuata. Lakini shetani anakwambia hapo haiwezekani. Hapo hii, hapo. Kwa hiyo unabakia tu uko hapo, hujui ufanyeje, unanungunika, na wewe unaanza kuongea kama watu ambao sio amini. Biashara ngumu. Wewe kuna biashara ngumu. Wewe ndio mgumu. Wewe ndio nini? Wewe ndio mgumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hofu ya ambayo inatokea tu mtu ajua anauoga tu. Usiruhusu hiyo hofu. Haleluya. Anaambia uwe hodari na shujaa. Haleluya. Namba 2. Hofu ya hatari dhidi ya ulinzi wa Mungu. Unajua unaweza ukapita mahali kwenye hali fulani ukawa unaona kwamba sana kwenda kupotea, lakini Mungu ameahidi ulinzi. Aidha katika afya, aidha katika biashara, kwenye eneo Mungu ameahidi ulinzi, lakini wewe unaogopa hatari. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Ananiongoza kwa ajili ya jina lake. Nani? Mimi nimelibeba jina lake. Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Umesikia? Shetani au mazingira yoyote yanapokuja yanataka kuzuia hatima yako, neno la Mungu linakuambia hivi, usiogope. Hello? Usifanyaje? Hakuna hatari kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Hiyo biashara haitafilisika sababu Bwana yuko pamoja na biashara. Hiyo kazi hatakunyang'anya, Bwana yuko pamoja na wewe. Oh. Anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Wapendwa, kwenye bonde utapita. Tutapita. Kwenye bonde unafanyaje? Utapita. Haya maneno ni Daudi anazungumza Akiwa amezungukwa na maadui, lakini anajua mtetezi wangu yu hai. Haleluya! Anasema sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na mimi, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Anasema hao maadui wote siwaogopa, sababu vita si yangu, vita ni ya Bwana. Kabla hujanifikia mimi, yuko Bwana, lazima umalizane naye, maana mimi niko ndani ya Kristo Yesu, na kama niko ndani ya Kristo Yesu, lazima umalizane na Kristo Yesu ndipo unifikie mimi. Haleluya! Kwa hiyo roho ya hofu ya hatari ikatae. Inakuonyesha tu mazingira magumu, hii haiwezekani, hii hivi hivi. Kwa hiyo unaanza kuwa tu ni mtu ambaye unanungunika kila wakati, unafanya hivi. Wewe, ahadi ya Mungu anasema hujapopita katika uvuli wa mauti, yeye hatakuacha kwa sababu uwepo wake upo. Haleluya. Tunapotembea, Biblia inasema kwamba Bwana amewatuma malaika wanatulinda kulia na kushoto. Wewe unafikiri hizo pikipiki na bajaji zinakukosa ni bure? Ni Mungu anakulinda. Sasa bado ana kazi na wewe. Hello? Daudi anaongea hapa akiwa kwenye vita kubwa mno, lakini anasema nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti, anapitia. Anajua uwepo wa Mungu upo. Haleluya. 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 Nataka nikwambie mchana leo usiogope, uwepo wa Mungu uko juu yako. Uwepo wa Mungu uko juu yako katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika familia yako. Ujapopita katika mateso, katika masimango, katika mazomeo, Bwana yupo, hajakuacha, yuko na wewe, lakini lazima upite, apanue moyo wako. Nilisema juzi, Mungu anapanua moyo wako. Hauwezi kuwa baba una kimoyo kidogo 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 umesusa. Kuna wale wanaume kidogo tu amesusa. Hali wewe mwanaume unasusa kula. Mimi tunagombana na ubwabwa na umaliza. Unasusa. Elema, unasusa kula. Mwanaume asusi kula. Yaani wakinuna unaingia jikoni mwenyewe unapakua mara mbili ya kile ambacho unapakuaga. Sio mwanaume amesusa. Mungu anataka apanue nini huo moyo. Haleluya. Hata mama ili uwe mama lazima uwe na moyo wa bahari. Kwa sababu utapata watoto ambao wameolewa na mwanao wanakuja kwako. Utasema sio watoto wako. Ndio ushakuwa mama mkwe, si ndio mama? Kwa hiyo Mungu anapanua moyo. Si ajabu amekuandaa kuwa kiongozi mkubwa. Au anakufundisha uvumilivu, jinsi ya kukabiliana na changamoto, anakupitisha kwenye mambo magumu. Hujai kulala njaa hata siku moja, jita mwanaume. Ukishinda tu na njaa unalalamika kweli, yani usipokunywa chai unanuna, chai iko wapi? Unanuna kabisa, ni chai, yani umekasirika. Na matatizo ya akili wewe. Kuna jela. Saa nyingine Mungu anakupitisha kwenye mazingira, anakuandaa uwe imara. Uwe nini? Imara. Utakuwaje kiongozi ambaye una moyo mdogo? Unajua unapokuwa kiongozi unaowaongoza unasema vibaya wao. Na saa nyingine unawajua kabisa huyu anasema vibaya, huyu anasema vibaya. Alafu tunafanyaje? Unafanyaje? Unakusanya, alafu unanunulia na zawadi unawapa. Ngumu. Mimi kuna mmoja kijana mmoja niliamua kumsaidia, alikuwa anasema vibaya. Nikasafiri nikaenda mahali, nikamuita, tukaenda sehemu tukakaa, tukachoma kuku, tukala. Alafu nikajaribu kumsaidia sasa. Kuongea naye. Siku hiyo nasema nikajaribu kuongea naye. Hakunisema tena. Unamsaidia kwa upendo. Hello? Biblia inasema adui yako fanyaje? Mpende. Hamjasoma andiko? Adui fanyaje? Mpende.
Haleluya. Namba tatu, hofu jinsi dhidi ya udhaifu. Una weakness fulani, una udhaifu fulani, lakini usiwe sababu ya kuzuia wewe kufanya kusudi la Mungu. Udhaifu dhidi ya ahadi ya Mungu katika kuimarisha uwezo wako. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9, Paulo analalamika juu ya mwiba. Wapendwa, kila mmoja wetu ana mwiba anatembea nao. Mwiba unaweza kuwa ni tabia. Kuna tabia ambayo huipendi, inakutesa. Inawezekana wewe kamdomo kanakutesa, kana ulimi, kamdomo, wewe ni muongo. Kuna watu ni kamdomo. Kanini? Kanini? Kuna wanaume ni waongo. Kweli si kweli? Eh? Madam, kuna wanaume waongo hamna? Sasa wewe kweli ni muongo na unajua wewe ni muongo, lakini hiyo isiyo sababu ya kuzuia wewe kusimama katika kusudi la nini? La Mungu. Ni kuendelea kumwomba Mungu. Paulo analalamika juu ya nini? Ya mwiba ambao anatembea nao. Kuna weakness fulani, kuna udhaifu fulani ambao Mungu ameweka ndani yako. Huu udhaifu ni kwa sababu Mungu anataka utambue yeye ndiyo anakuwezesha. Kila mmoja hapa ana udhaifu wake. Hapa kila mmoja ana udhaifu wake. Kwa hiyo usiangalie udhaifu, angalia ile sehemu yako yenye nguvu. Wakorintho wa pili sura ya 12, ngoja nifungue pale. Mstari wa 9 anasema hivi: naye akaniambia, neema yangu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Wapendwa, neema ya Kristo ndiyo ambayo inatuwezesha katika udhaifu tulionao. Kuna neema ya Kristo. Usikae mahali pa kujihukumu, usikae mahali pa kuumia, usikae mahali pa kusononeka. Iko neema ambayo una uwezo kutoa hapo. Halo? Halo? Paulo amelalamika, Mungu anamwambia neema yako inatosha, neema yangu iko neema, anamwambia neema yangu inakutosha, sio kwa uweza wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu ipo. Unapoona udhaifu, ahadi ya Mungu ipo kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, hofu ya uhitaji dhidi ya ahadi ya Mungu katika upaji. Wakati mwingine tunapitia katika hali ambayo tunahitaji fedha, tunahitaji watu, tunahitaji hiki na kile, lakini tunakuwa na hofu kubwa, tunasahau kwamba iko ahadi ya Mungu ambayo yeye ameahidi. Ukisoma utaona wanafunzi wa Yesu Kristo wamefika sehemu wameishiwa chakula, si ndio? Wanaanza kutangatanga. Lakini anaambiwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Kwa sababu gani? Ahadi ya Mungu inasema ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote, alafu yeye atatoa. Na hapa ndipo inapokuja kwenye finance, kwenye muda. Wapendwa, kuna wakati mwingine tunashindwa kutoa muda wetu kwa sababu ya Mungu. Tunafikiria kwamba tunafanikiwa sababu juhudi zetu. Wakati mwingine tunaacha kuja kwenye ibada za katika wiki kwa sababu unajua nikienda kanisani napata hasara, nikifanya, lakini tunasahau kwamba anayekufanikisha nani? Ni Mungu. Ukitambua hilo linakusaidia kwamba sio nguvu zako, sio jitihada zako. Yeye amesema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, mengine vitafanyaje? Mtazidishiwa. Maana nini? Tumtafute Kristo kwanza. Tumtafute nini? Kristo kwanza. Chochote ambacho unaomba kama hakiendani na neno la Mungu au na ahadi ya Mungu katika neno unaliomba, hapo majibu hamna. Lazima uombe sawa sawa na neno lake, kwa sababu yeye anatimiza neno lake. Na ndio maana kila siku nasema jamani, tusome Biblia. Tusome nini? Biblia.
Yeye anafanya kulingana na ahadi alichokisema. Na unazijuaje ahadi zake? Kwa kusoma nini? Biblia. Tusome Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefika mwisho, naomba tusimame.